Jopo maalumu la shirikisho la kupambana na dawa za kutitimua misuli lilitoa uamuzi wake hapo jana na kuikosoa Kenya licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi sheria mpya ya kupambana na dawa hizo mwezi jana. Uamuzi wa WADA uliwashangaza wengi, huku azma ya wanariadha wa Kenya kushiriki kwenye mashindano ya Olimpiki ikitiwa mashakani. Kwa mujibu wa rais wa shirikisho hilo Craig Reedie, Kenya ilirekebisha vipengee kadhaa kwenye sheria hiyo kadri ya matarajio ya WADA.
That we had agreement with Kenya and the authorities on the legislation that we wished them to put through Parliament. And during the parliamentary process, there were changes, and some of those changes mean that the current state of the law is not compliant with the code.
Rais Uhuru Kenyatta akaagiza mkutano wa dharura na waziri wa michezo na mkuu wa shirikisho la kupambana na dawa za kutitimua misuli nchini Jasper Rugut hii leo asubuhi ili kumfafanulia kilichotendeka. Saa chache baada ya mkutano huo, shirikisho la riadha duniani IAAF kupitia ujumbe likasema kuwa Kenya haitapigwa marufuku. Baada ya uamuzi huo, waziri wa michezo Hassan Wario akasema kwamba shirikisho la ADAK limepigwa marufuku kwa muda.
Yesterday, after reviewing the efforts, WADA declared that the Anti-Doping Agency of Kenya, ADAK, was not yet in compliance. It follows that ADAK's work stands suspended until WADA is satisfied that outstanding matters have been resolved.
Wakati huo, Rais Kenyatta amewaagiza mawaziri Wario na Amina Mohamed kusafiri Canada kukutana na maafisa wakuu wa WADA ili kupata suluhu kwa sintofahamu hiyo ambayo imewapa wanariadha wa Kenya wanaolenga kuvuna nishani ya medali katika mashindano ya Olimpiki tumbo joto. Bernard Ndong, Nipashe Wikendi.